Wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala: thumma qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa lam yakun min as-sajidin. Thumma qulna lilmalaika, kisha tukawaambia malaika, usjudu li Adama, msujudieni Adam alayhi salatu wassalam, abul bashar. Fasajadu illa iblis, wakasujudu malaika wote, ikraman lahu, kwa ajili ya kumkirimu yeye, wa ihtiraman lahu, wa idharan fadli Adam, na kudhihirisha wa ubora wa Adam aliopewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sijida hii ni sujudu ihtiram, sujudu tahiyya kama walivyosema ahlul ilm, sujudu ikram, idhar lilfadl. Illa iblisa, lakini Iblis lam yakun min as-sajidin, hakuwa ni katika wale wenye kusujudu kwa sababu ya hasadi iliyokuwepo katika nafsi yake. Qala, akasema Allah aliyakuwa ametukuka, ma mana'aka, nini kimekuzuia wewe, alla tasjuda idh amartuk, kuto kusujudu pale nilipokuamrisha wewe. Qala, akasema Iblis, ana khairun minhu, mimi ni mbora zaidi kuliko yeye. Khalaqtani min nari, hii ndio sababu ya ubora wa Iblis, anadhihirisha. Khalaqtani min nari, umeniumba mimi kutokana na moto. Wa khalaqtahu min tin, na umemuumba yeye kutokana na udongo. Na hii ni kuonyesha kwamba Iblis ni makhluq na Allah huwa al-khaliq, na anakiri ule kwamba ni abdu, mja katika waja wa Allah tabaraka wa taala, ila yeye tu mwenyewe alivyojidhania na kujihisi na kujitathmini akajihisi kwamba yeye yupo bora kuliko nani? Kuliko mzee wetu Adam alayhi salatu wassalam. Qala, akasema Allah, ma mana'ak, kitu gani kilichokuzuia wewe, alla tasjuda idh amartu, kuto kusujudu pale nilipokuamrisha. Qala, akasema Iblis, ana khairun minhu, mimi ni bora zaidi kuliko yeye. Khalaqtani min nari, umeniumba mimi kutokana na moto. Wa khalaqtahu min tin, na umemuumba yeye kutokana na udongo. Qala ta'ala munkiran ala iblisa tarka sujudi, amesema Allah aliyakuwa ametukuka mwenye kumpinga Iblis kwa kule kuacha kusujudu, akamwambia ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, kitu gani kilichokuzuia wewe kuto kusujudu pale nilipokuamrisha? Faqala Iblis, Iblis akasema ana afdalu minhu khalqan, mimi ni mbora zaidi kuliko yeye kimaumbile. Maana kimaumbile Iblis ni bora zaidi kuliko nani? Kuliko ya Adam. Ni maana kwa lugha za hivi sasa kwamba Iblis kajikubali mwenyewe, yani kajikubali hajajishusha. Liannani makhluqun min nar, sababu mimi nimeumbwa kutokana na moto. Wa huwa makhluqun min tin, na yeye ameumbwa kutokana na udongo. Kwa dhana ya Ibilisi kwamba moto ni bora kuliko udongo. Faraa anna an-nara ashrafu min at-tin, kadhania Ibilisi kwamba moto ni mbora zaidi kuliko udongo. Qala, akasema Allah, fahabit minha, shuka katika hiyo pepo. Wanachuoni wengi dhamiri wanarudisha katika pepo, na wanachuoni wengine wanarudisha katika mahali alikuwepo Ibilisi, katika hapo mahali alikuwepo Ibilisi hapo. Qala, akasema Allah, fahabit minha, shuka toka katika hiyo pepo, au toka katika hapo mahali ulipokuwa. Fama yakunu laka, haitakikani kwako wewe, an tatakabbara fiha, kutakabari katika sehemu hiyo. Fakhruj innaka minas saghirin, basi toka, hakika wewe ni katika wale wanyonge wenye kudhalilika, katika wale madhalili. Minas saghirin manake minadhalilin, ni katika wale madhalili wanyonge. Toka kabisa, fai kukaa mahali kama hapa, kwa sababu sehemu za mbinguni huko hazihitaji watu wenye viburi.
Kumwasi Allah tabaraka wa taala. Waliokuwepo wote huko wanatii amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, akasema Allah tabaraka wa taala kumwambia Iblis, fahabit minha, toka humo. Fama yakunu laka, bas haitakikani kwako wewe, bimaana haipasi. Fama yakunu laka bimaana fama yanbaghi laka, haitakikani kwako wewe, haipasi kwako wewe, an tatakabbara fiha, kutakabari humo katika sehemu uliokuwepo, kufanya kibr. Fakhruju, toka, innaka minas saghirin, hakika wewe ni katika wale madhalili. Qala Allahu liiblisa, akasema Allah tabaraka wa taala kumwambia Iblis, fahabit min aljanna, hapa sasa tutapita huko kwamba toka huko peponi. Fama yasihu laka an tatakabbara fiha, haisihi kwako wewe kutakabari humo. Fakhruj min aljanna, toka katika maeneo ya peponi. Innaka min aldhalilin alhaqirin au alhaqirin, kwamba hakika wewe ni katika wale madhalili, alhaqirin, katika wale wanyonge. Haqir, dhalil, manake dhalili mnyonge. Qala, akasema Iblis. Sasa ikawa ni hiwari kati ya Allah na Iblis, na kila alosababisha hiwari hii ni Adam, alikuwa ni msababishaji mkubwa katika hili. Qala, akasema Iblis, andhirni ila yaumi yub'athun, ningojeze mimi mpaka ile siku watakaofufuliwa watu. Qala, akasema Iblis, andhirni ila yaumi yub'athun, nipe muda mimi, nipe muda mimi mpaka siku watakapofufuliwa watu. Bimaana kwamba huyu Ibilisi kwa zile akili zake ndefu fupi ajihisi kwamba apewe muda asifu, sababu ukisema ila yaumi yub'athun, bimaana kiyama kama kitasimama, yani azingatiwe yeye ni katika wale wenye baqa, viumbe ambavyo vitakavyobaki havitokutwa na kiyama, sababu vipo viumbe ambavyo vya Allah tabaraka wa taala viumba, hata kiyama kama kitasimama basi hivyo havitotoweka, havitokuwa na fanaa. Miongoni mwa hivyo ni qalamuhu, lauhuhu, ruhuhu, arshuhu wa kursiyuhu na vingine. Sasa Ibilisi akataka kujiingiza katika viumbe hivi, sawa. Qala, akasema Iblis, andhirni, nipe muda mimi, ningojeze mimi, ila yaumi yub'athun, mpaka ule muda watakaofufuliwa watu, maana ila qiyami saa. Qala Allah ta'ala, qala Iblisu lillah azza wa jalla, sema Iblis kumwambia Allah azza wa jalla, hinama yaisa min rahmatih. Na maneno haya aliyasema Iblis zamani alipokata tamaa kutokana na rehma za Allah tabaraka wa taala. Na haya ni makosa, mja asikate tamaa na rehma za Allah kwa dhambi lolote ambalo atakalolifanya. Waman yaqnatu min rahmatillahi illa dhallun, sio kwamba hakuna mwenye kukata tamaa kutokana na rehma zake Allah isipokuwa wale waliopotea. Kwa hiyo Ibilisi alipokata tamaa ndo akasema amhilni, ningojeze mimi, ila yaumi alba'th, mpaka siku wa kufufuliwa waja. Wadhalika, na hilo amelitaka hilo, liatamakkana min ighwa, ili nipate kuwa na uwezo katika kuwapoteza man aqdiru alayhi min bani Adam, kwa wale ninaowaweza katika wana wa Adam. Yani Ibilisi kupewa muda mrefu na kutamani apewe muda mrefu ili afanye kazi ya kuwapoteza wana wa Adam, ndio lengo lake kubwa. Na mpaka leo Ibilisi yuko hai na anaendelea na kazi yake, na kazi yake inaonekana, matunda yake inaonekana, kazi ya Ibilisi anayoifanya pale inaonekana vizuri tu. Qala, akasema Allah, innaka minal mundharin, hakika wewe ni mwenye kupewa muda, hakika wewe ni mwenye kungojezwa. Sawa. Tena katika nyingine anasema ila yaumi alwaqti alma'lum, mpaka katika ile siku ya wakati maalum, ambayo ni siku ya Kiyama. Ile siku ya Kiyama, kiyama kikisimama kile, na ndiyo siku ya kumalizika Ibilisi habari yake, kuonyesha tokea hizo enzi hizo alivyoshushwa kutoka mbinguni kuja ardhini mpaka leo yuko hai. Na wanasema wakati anashushwa Ibilisi alipiga kelele, kelele alipiga kelele la maana kabisa, na hakupiga tena kelele lile isipokuwa alikuja alipiga Fathu Makkah, ranna raninan. Sawa sawa. Qala, akasema Allah tabaraka wa taala, innaka minal mundharin, Wewe ni mwenye kungojezwa. Qala Allah ta'ala, akasema Allah aliyakuwa ametukuka, innaka, hakika wewe, mimman katabtu alaihim, ni miongoni mwa wale ambao nimewafaradhishia wao taakhira alajal, kule kucheleweshwa muda wao wa kufa, ila nafakhati alula fi sur, mpaka katika ule mpulizo wa mwanzo ule katika baragumu, katika parapanda, mpulizo wa mwanzo kabisa ule. Idh yamutu alkhalqu kulluhum, pale watakapokufa viumbe wote, na wewe pia nitakuwa katika jumla hao, utakufa pia wewe. Yaani ndio maana kwamba kiyama kitasimama hali ya kuwa katika ardhi hakuna viumbe zaidi ya viumbe waovu, zaidi ya viumbe waovu wakiongozwa na kiongozi wao Iblis al-La'in, Iblis al-La'in. Qala, akasema Iblis, fabima aghawaitani, basi ninaapa kwa sababu ya vile ulivyonipoteza mimi, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia wao katika njia yako iliyonyooka. Nitawakalia. Iblis anaapa, ba'u hapa lilqasam, Iblis anaapa katika hili. Qala, akasema fabima aghawaitani, kwa sababu ya vile ulivyonipoteza, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, basi nitawakalia wao katika njia yako iliyonyooka. Qala Iblisu la'anahu Allah, Iblis Allah mlani amesema maneno haya, fabima adlaltani, kwa sababu ya vile ulivyonipoteza mimi, la ajtahidanna fi ikhwa'i bani Adam, nitajipinda, nitatoa juhudi katika kuwapoteza wana wa Adam, an tariqika alqawim, waepukana na ile njia yako iliyonyoka. Manake atafanya juhudi za makusudi, juhudi za lazima, ahakikisha kwamba wana wa Adam wote wanapotea katika ile njia ambayo Allah tabarak wa taala ameitaka, ila ameliapia mbele ya Allah subhanahu wa taala mbinguni huko nasoma, wala asudannahum, na nitawazuia wao anil islam, manake wawe mbali na Uislamu, alladhi fatartahum ilay, Uislamu ambao umewaumba wao juu ya Uislamu. Na hili tunaliona, tunalishuhudia yapo cha muda mrefu. Qala, akasema Iblis, fabima aghawaitani, basi kwa sababu ya vile ulivyonipoteza mimi, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia wao katika njia yako iliyonyooka. Thumma laatiyannahum min baini aydihim, kisha nitawaendea wao mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim, na kuumeni kwao, wa an shamailihim, na kushotoni kwao. Nini maana maneno haya? Maana maneno haya kwamba Ibilisi atawazunguka. Kwa sawa? Yani bimaana kila mwanadamu akienda mbele Ibilisi anamkuta. Kwa sawa? Akiangalia nyuma Ibilisi anaye, akaangalia kuumeni Ibilisi yupo, akaangalia kushotoni Ibilisi yupo. Hii ndio maana kwamba nitawaendea wao katika sehemu hizi nne, na ndio harakati za mwanadamu ima zunguka katika sehemu hizi nne tu. Na maana hata hizi jihad zimekuwa ni ngapi? Ni nne tu. Lakini wapo viumbe wa Allah tabarak wa taala ambao wameepuka na madhila haya. Miongoni mwa hao ni Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab huwa akipita akielekea upande huu, na kama kuna shetani huko atokea huko, lazima akishamuona tu hujua atakimbia mbio nyingi sana, lazima atafute mahali pa kukimbilia amkwepe. Yani shetani huwa anamkwepa Umar ibn Khattab kwa njia, kwa upande wote atakapoelekea yeye. Sizungumzi nyumbani kwake anakoishi, wakikutana huko njiani njiani, bahati mbaya amkimbia. Na kuna watu ambao mashetani huwa wala nao, wanalala nao, wanakunywa nao maji, wapiga nao stori, wamo majumbani kabisa, wafuge. Wapo pia watu wenyewe. Tuelewana vizuri hapo eh? Tayeb. Thumma laatiyannahum, kisha nitawaendea wao, min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim, na kuumeni kwao, manake upande wao wa kulia, wa an shamailihim, na kushotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirin, na wala hautowakuta wengi wao ni wenye kushukuru. Hautowakuta na kuwapata wengi wao ni wenye kushukuru. Sheikh wangu hapa anasema thumma laatiyannahum min jami'i aljihat waljawanib, kisha nitawaendea wao katika pande zote, Faasuddahum anil haqq, na nitawazuia wao kuepukana na haki. Wa uhassin lahum albatil, na nitawapambia wao batil, yani ile batil wataiona ni nzuri. Ndio hivi sasa watu namna wanavyoiona muziki wanauona ni mzuri, yale mambo ya haramu haramu yote yale. Mtu akwambia pombe atia damu, ndio maneno anazungumza bwana walevi bwana, wanawasingizia. Sio unavyosema kwamba bia atia damu, kwa maana yake hakuna vitu vya kutia damu zaidi ya bia. Wenyewe kuambia ule mziki unatoa stress, kuna mawazo unakaa lazima usikize muziki, unatoa stress namna hiyo. Akutafuta neno la Kiingereza kubandika nalo ili akuchanganye. Uko sawa? Na mambo mengine yale majizushia. Zote hii kwa maana ni tazyini ya shetani, vile anavyowapambia yale mabaya kuiona ni mazuri. Wa uraghibuhum fi dunya, na nitakawapendezesha wao na dunia. Dunia wataiona bora kuliko chochote. Na haya tunaona, na nitawatilia shaka wao kuhusiana na akhira, na wala hautakuta wengi wao katika wana wa Adam shakirina laka ni'matak, ni wenye kukushukuru wewe katika neema zako. Qala, akasema Allah, ukhruj minha, toka bwana, acha maneno mengi, toka. Ukhruj minha, toka huko. Madhmuman, ni mwenye kubughudhiwa, madhuran, mwenye kufukuzwa. Hii ni mansuba ala alhaliya. Laman tabi'aka minhum, kwa yule atakayekufuata wewe miongoni mwao, la amla anna jahannama minkum ajma'in, na apa nitawajaza katika moto wa jahannam miongoni mwenu nyote. Manake wewe na wala watakaofuata wewe pia, nachanganya jahannam. Jamani, tuko sawa? Mazungumzo haya yako mbinguni yajiri huko, watu washamwasi Allah, shafika vurugu sasa, ndio sasa washushwa, ndio tafuta dunia sasa, watu watafuta dunia sasa. Unaona, kuonyesha kwamba asili watu walikuwa mbinguni huko. Jamani, tuko sawa? Tayeb, ukhruj, qala, akasema Allah tabarak wa taala, ukhruj minha, toka humo, madhmuman, hali ya kuwa ni mwenye kubughudhiwa. Manake madha madhuman, hali ya kuwa ni mwenye kubughudhiwa. Asante. Madhuran, ni mwenye manake ni mwenye kulaaniwa, manake ni mwenye kufukuzwa na rehma za Allah tabarak wa taala. Madhuman bimaana mamkutan, mwenye kubughudhiwa, mwenye kuchukiwa. Madhuran, mwenye kulaaniwa, manake mwenye kufukuzwa na rehma za Allah. Tuko sawa hapo? Ha? Laman tabaaka minhu, na hapa kwa ule atakayekufuata wewe miongoni mwao, la amla anna jahannama minkum ajma'in, manake nitawajaza katika jahannam miongoni mwenu nyote. Qala Allahu ta'ala Iblis, sema Allah aliyakuwa ametukuka kumwambia Iblis, ukhruj min aljanna, toka huko katika pepo, mamqutan matrudan. Mamqutan bimaana ni mwenye kubughudhiwa, matrudan ni mwenye kufukuzwa. La amla anna jahannama minka, nitaijaza jahannam kutokana na wewe, wa mimman tabaak min bani adam ajma'in, na katika wale watakao kufuata wewe katika wana wa Adam wote. Hii ikawa jidali hii ikawa imemalizika, kashahukumiwa Ibilisi kwamba atoke. Sawa, atoke bimaana aje zake mbinguni, aje zake ardhini. Alafu sasa akafuatwa Adam. Sasa mwambie Adam, huna matatizo, kuja kutafutia mahali ukae, huyu tayari shamfukuza rudi zake. Wa ya Adam, ewe Adam, uskunu anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mke wako peponi. Fakula min haythu shi'tuma, bas kuleni mahali popote mtakapo. Wala taqraba hadhihi shajara, na wala msiusegelee mti huu. Fatakuna min adh-dhalimin, basi mtakuwa ni katika wale madhalim. Hapa Adam anakuwa makazi yake mazuri kabisa, makazi ya peponi. Ibilisi atafutua virago vyake namna hii. Haya, nenda mzee, kaa hapa, maisha yataendelea. Sawa. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adamu, wa ya Adamu, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa ishi wewe na mke wako peponi.
Fakula min haythu shi'tuma, kuleni popote mtakapo. Yani katika hii pepo hii, mahali popote mtakapotaka katika haya matunda ya peponi na vitu vya peponi hivi kuleni. Tena imekuja katika nyingine, fakulu minha,
Raghadan.
fakulu minha ragadan haythu shi'tuma. Ragadan manake ni kwa kutanua, yani unakula kwa kujitanua, kwa kuenjoy, ndio maana ragadan, una enjoy kwa nafasi. Sawa, haithu ma shi'tuma, manake popote mtakapotaka. Haya, wala taqraba hadhihi shajara, na wala msiusegelee mti huu. Sharti ndio amepewa hiyo. Fatakuna min adh-dhalimin, kwa sababu hiyo basi mtakuwa ni katika wale madhalim. Wa ya Adamu, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka Hawa, uskun anta wa zawjuka Hawa, manake ishi wewe na mke wako Hawa, mama Hawa, aljanna, ishi katika pepo. Fakula min thimariha haithu shi'tuma, kuleni katika matunda yake popote mtakapo. Wala taakula min thamarati shajara, na wala msile katika matunda ya mti ambao ayyanaha lahuma, Allah aliwaainishia mti huo, manake aliwaekea wazi kwamba mti huu hapa huu msule, kama vile mtihani kwa wao ikhtibaran. Fa in fa'altuma dhalika, na kama mtalifanya hilo, kuntuma min adh-dhalimin, mtakuwa nyinyi ni katika wale wenye kudhulumu nafsi zao, almutajawizaini hudud Allah, wale ambao ni wenye kuiputuka mipaka ya Allah. Hivi ndivyo alivyoeleza Allah tabaraka. Fawaswasa lahum ash-shaytan, akawatia wasiwasi wao shaytan. Shaytan alikaa, shaytan anakusudia hapa ni Ibilisi. Allah kumtaja tena kwa jina la Ibilisi, sasa amtaja kwa jina la shaytan, ashamfukuza bwana, amtaja kwa sifa yake ni shetani, si Ibilisi tena. Tayeb, fawaswasa lahum ash-shaytan, manake kwamba akawatia wasiwasi wao shetani, manake akawashawishi. Manake Ibilisi alikaa akafikiria, akaona mimi hapa nishatolewa hapa mbinguni, nimwambia nende zangu mimi, naondokaje? Naondoka vipi? Naondokaje? Tuko sawa? Ni kama mtu mfano umeenda mahali kakusukuma ili uanguke, wala kusukuma nawe ukashika shingo namna hii, kaambia tuweze pamoja, tuweze kuachana tu hivi hivi, tukienda pamoja. Sasa Ibilisi akafikiria kuona hata sababu ya kutolewa huko mbinguni ni huyu bwana. Sasa huyu naye nitashuka naye, tunamalizana huko chini. Ndio Ibilisi sasa alikuwa dhamira yake. Unaona kama dhamira yake kwa ni mbaya sana. Fawaswasa lahum ash-shaytan, akawatia wasiwasi hao Ibilisi, liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, ili awadhihirishie wao kile ambacho kilichofichwa kuepukana na wao, min sawatihima, kutokana na tupu zao, kutokana na aibu zao. Waqala, na akasema Ibilisi. Ibilisi asema maneno ni ile kalimatul haqq urida biha albatil, yani neno kama ukiliangalia lina kama usawa usawa, kama vile kwamba awatakia kheri, lakini kuna kitu amekikusudia, na ndio mtu muovu alivyo. Mtu muovu aweza akaja kueleza maneno ukajua bwana anatakia kheri, kumbe ana tageti zake. Ukishaingia tu umekwisha. Kwa sawa hapo eh? Waqala, akasema, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, haja wakatazeni nyinyi bwana wenu kuepukana na mti huu kutokuula, illa an takuna malakaini, isipokuwa mtakuwa nyinyi ni malaika wawili, au takuna min alkhalidin, au mtakuwa nyinyi ni katika wale wenye kukaa milele. Kila mti mtakuwa na sifa mbili, ima mbadilike muwe ni malaika, hiyo sifa ya kwanza, au muwe kwamba nyinyi mwenye kuishi milele humo. Unaona hiyo ubinadamu ukampitia Adam, au semaje mashaka zangu eh? Fawaswasa lahum ash-shaytanu, bas akawatia wasiwasi, manake akawatia wasiwasi hao Ibilisi. Bimaana faalqa ash-shaytan, manake akatia shaytan li Adama wa Hawa waswasatan, Akatia kwa Adam na Hawa, mama yetu Hawa, wasiwasi, liiqaihima fi ma'siyati llahi ta'ala, ili kuwatumbukiza wao katika kumwasi Allah aliyakuwa ametukuka. Bil akli min tilka shajara, sawa, kwa kuula ule mti allati nahahum Allahu anha, mti ambao Allah amewakataza hao kuula mti huo. Sawa, litakuna aqibatuhuma, ili ipate kuwa mwisho wao, inkishafa ma sutira an auratihima, ni kule kuwa wazi kile kilichofichwa katika tupu zao. Sawa, kwa sababu alikuwa tupu zao manake mili yao ilikuwa imestiriwa, amevaa nguo zao nzuri tu. Na ahlul ilm wana maelezo mengi, wanasema kwamba alistiriwa, yani stara ilikuwa ni nur, kama wanavyosema baadhi ya ahlul ilm, kama kuna Ibn Mamba katika hili. Fawaswasa lahuma shaitan, akawatia wasiwasi wao shaitani, liyubdiya lahuma, ili apate kuwadhihirishia wao, apate kuwekea wazi wao, mawuriya anhuma, kile kilichofichwa kuepukana na wao, min sawatihima, kutokana na tupu zao. Waqala, na akasema, ma nahakuma rabbukuma, haja wakatazeni nyinyi bwana wenu, an hadhihi shajara, kuwachana na mti huu kutokuula, illa an takuna malakain, isipokuwa mtakuwa nyinyi malaika wawili kama mtaula mti huu, au takuna min alkhalidin, au mtakuwa ni katika wenye kukaa milele humu. Manake mtakuwa ni wenye kukaa milele humu, na itakuwa ndio maisha yenu ya milele. Tena waqasamahuma, na akawaapia wao, Ibilisi akaapa, inni lakuma la minan nasihin, hakika mimi kwenu nyinyi ni katika wale wenye kuwatakia kheri. Yani Ibilisi amtakia kheri Adam. Na hata shetani pia akaja pia kwa mtu akajifanya mbama amrisha swala, pandisha shetani akapandisha, ambia mimi nataka ukita swali. Wewe ni nani? Nataka swali. Akajifanya na nia njema kabisa, ambaye ataka swali, afunge sunna, asome Qur'ani. Mwongo mkubwa, hana lolote. Baba yao ndio alikuwa hivyo, yaani kwamba ni wajanja wajanja fulani. Inaweza akasema neno kumbe ni yake, sivyo hivyo, tuwajua na wamechukua kwa baba yao Ibilisi. Waqasamahuma, na akawaapia wao, Ibilisi akawaapia wao. Manake kuwaapia nani? Kumwapia Adam wa Hawa. Ay wa aqsama ash-shaytan li Adam wa Hawa billah, Shaitan Iblis akamwapia Adam na mke wake Hawa kwa jina la Allah, innahu mimman yansahu lahuma fi mashuratihi alayhima, ni katika wale ambao anawatakia kheri wao katika ushauri wake, kuwashauri wao, yani kama vile ni ushauri alikuwa anautoa. Bil akli min ash-shajara, katika kula mti. Sheikh wangu anasema wa huwa kadhibun fi dhalik, na hali ya kwenu uongo katika hilo. Fadallahuma bighururin, bas akawatelezesha wao kwa hadaa. Manake wakateleza hawa wawili, Adam na mke wake Hawa mama yetu, wakateleza bighurur, kwa hadaa waliodanganywa na Ibilisi. Falamma dhaqa ash-shajara, zamani walipouonja ule mti, manake zamani walipoula ule mti, badat lahuma sawatuhuma, manake ukadhihiri kwao wao tupu zao, zikadhihiri kwao wao tupu zao, uchi wao ukadhihiri. Watafika, wakaingilia, yakhsifani alaihima min waraqil janna, wanajibandika bandika wawili hao, min waraqil janna, kutokana na majani ya peponi. Ghafla akajikuta wote hawana nguo, wanakimbilia namna hii katika majani ya peponi, wanachuma yale, wanajibandika bandika kujistiri. Wanadahuma rabbuhuma, akawaita wao bwana wao, alam anhakuma an tilkuma shajara, hivi sija wakatazeni nyinyi kuepukana na mti ule. Wa aqul lakuma, na nikawaambieni nyinyi, inna shaitana lakuma aduwwun mubin, kwamba hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui mwenye kudhihirisha uadui wake. Sikuambieni hilo? Ikawa hawana jawabu la kusema. Tulia namna hii, tayari wameshakosea. Jamani, tuko sawa? Mzee wetu asili yake ilikuwa hivyo jamani.
Baada Allah tabaraka wa taala alipomuumba alimuingiza peponi. Sababu ya kutolewa peponi ni Ibilisi. Hata watoto wake pia sababu ya kufanya wasiingie peponi ni Ibilisi. Wale watoto wa Adam sababu itakowafanya wasiingie pepo ya Allah ni Ibilisi, ndio anasababisha kwamba wasiingie, kama alivyosababisha kutolewa. Watakuwa mbifahamu vizuri mashaka. Fadallahuma bighurur, kwa hiyo akawatelezesha wao kwa hadaa, akawadanganya. Falamma dhaqa ash-shajara, zamani walipoula ule mti, badat lahuma sawatuhuma, manake ukadhihiri kwa wao tupu zao. Watafika, wakaingilia, wakaanza yakhtifani alaihima min waraqil janna, wanajibandika bandika wao majani ya peponi. Yakhtifani, wanajibandika bandika majani ya peponi yale. Yalziqani ba'dhi waraqil janna ala auratihima. Wanadahuma rabbuhuma, na akawaita wao bwana wao, alam anhakuma, hivi sija wakatazeni nyinyi, an tilkuma shajara, kuachana na mti hule nyinyi, sikuambia kwamba mti ule msiukurubie. Wa aqul lakuma, na nikawaambieni nyinyi, inna shaitana lakuma aduwwun mubin, hakika shaitani kwenu nyinyi, manake Ibilisi ni adui mwenye kudhihirisha uadui wake. Qala, wakasema wawili hao, yeye na mke wake, bimaana qala Adam wa Hawa, rabbana dhalamna anfusana, e bwana wetu tumedhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, na kama hautatusamehe sisi na kuturehemu, lanakunanna minal khasirin, tutakuwa sisi ni katika wale wenye kupata hasara. Na hii ndio maana fatalaqa Adam min rabbihi kalimati, kalimati ni haya, alipokea maneno haya, manake Adam alitubu kwa Allah na kuonyesha kwamba kama Ibilisi atakutandazisha na kuweza kukushawishi kukutoa katika taa ya Allah, tubu kwake, tubu kwa Allah tabaraka wa taala, rejea kwake Allah subhanahu wa taala, ili apate kufanyaje, apate kukusamehe kama alivyosamehewa mzee wetu Adam. Qala, wakasema wawili hao, rabbana, e bwana wetu, dhalamna anfusana, tulizidhulumu nafsi zetu, bil akli min ashajara, kula ule mti, wa in lam taghfir lana, na kama hautotusamehe sisi, watarhamna, na kama hautoturehemu sisi, lanakunanna min alkhasirin, tutakuwa sisi ni wenye kupata hasara. Qala, akasema Allah, ihbitu, shukeni sasa. Na ile alikuwa ndo akilitaka Ibilisi, limetimia. Ibilisi asema tayari shamaliza shughuli, sasa twende zetu. Allah akaisha hukumu yake, kwa sababu hatakiwi kiumbe mwenye kufanya maasi ya huko mbinguni. Kiumbe yote alikifanya maasi ya huko mbinguni atashushwa tu. Ndio maana hata roho za watu waovu hazifiki mbinguni, zaishia humu angani tu, hazifiki. Inakwenda kule ni roho ya mtu mwema, mbingu ya Allah, alafu ikija kitu kichafu kule ulimwenguni, ulimwengu mwingine, maisha zangu. Qala, akasema Allah, ihbitu ba'dukum li ba'din adu, shukeni hali ya kuwa nyinyi kwa nyinyi ni maadui, ambao mtakuwa mnafanya adui wenyewe kwa wenyewe. Kama uadui mmefanya hapa, mmefanyana hapa mbele yangu, je, huko mkishuka huko mnafanyanaje? Mnauana nyinyi? Basi ndio haya tunaona hivi sasa, mtu akumbwa na majanga tamani afe, alafu wala hafi, yawa angaika peke yake na kusema peke yake tu njiani. Ndio salizungumza mapema Allah tabaraka. Walakum fil ardi mustaqarrun, namna nyinyi katika hiyo ardhi mahali pa kutulizana. Wa mata'un ila hin, na starehe mpaka muda maalumu, na muda maalumu ni ule waktul maut. Qala, akasema Allah, ihbitu, shukeni. Sawa, maanake qala Allah ta'ala mukhatiban Adam wa Hawa wa Iblis. Allah tabarak wa taala amesema hali ya kuwa ni mwenye kumsemesha Adam na Hawa na Iblis. Kuna kauli wanawachuoni wengine japo si sahihi, wanasema kuna joka kubwa pia liingizwa katika hii khitab, japo kauli hii sikubali sana. Ihbitu minas samaa, shukeni katika mbingu, ila al-ardi, katika kuelekea katika ardhi. Ba'dukum li ba'din adu, hali ya kuwa nyinyi kwa nyinyi ni wenye kufanyiana uadui, maanake ni maadui. Aduwan bimaana aduun bimaana a'da, Aduwwun bimaana a'da. Walakum fil ardh, namna nyinyi katika ardhi, mustaqarrun, mahali pa kutulizana, bimaana makan tastaqirruna fi, mahali ambapo mtatulizana humo, watatamatta'un, na mtastarehe, ila inqidai ajalikum, mpaka kumalizika kwa muda wenu. Na tuyaona haya tuyaona watu humo wanaishi, watu alafu wanakufa, wanapotea kama vile hawakuwepo katika ardhi. Kaan lam yaghnau fiha, kaan lam yaghnau fiha, kama vile hawakuwepo katika hii ardhi, katika majumba yao hawapo kabisa, wamepotea. Wa mata'un ila hin, na starehe mpaka muda maalumu. Qala fiha tahyauna wa fiha tamutun wa minha tukhrajun. Na akasema Allah tabarak wa taala kumwambia Adam na Hawa pamoja na vizazi vyao ambao ndio sisi sasa. Qala, akasema Allah, fiha, katika hiyo ardhi, tahayauna, mtaishi humo nyinyi, wewe Adamu na mke wako Hawa na kizazi chenu ambao ndio sisi tupo katika ardhi. Wa fiha tamutun, na katika ardhi hiyo nyinyi mtakufa, manake mtazikana huko katika ardhi. Wa minha tukhrajun, sawa na kutokana na hiyo ardhi tutatolewa. Na tayari kuna hatua moja tumeshaipata hivi sasa, tuko hai, tupo katika ardhi, alafu kuna hatua ya pili ya kufa. Kuna wenzetu tayari wameshaipata hatua hii, sisi bado, lakini imebakia ayamin ma'dudat, sio sawa? Alafu na hatua nyingine ya kufufuliwa. Ndio maana la tarkabunna tabaqan an tabaq, ndio maana maneno haya sawa. Ya Adam, ewe Adam, qad anzalna alaykum libasan, hakika sio ya bani Adama, ewe bani Adam, enyi wana wa Adam, qad anzalna alaykum libasan, hakika tumewaumbieni nyinyi vazi, yuwari sawatikum, litakaostiri litakalostiri sawatikum, tupu zenu, warishan, na vazi la kimapambo, na vazi la kujipamba. Walibasu taqwa dhalika khair, na vazi la uchaji Allah hilo ni bora zaidi. Dhalika min ayati llahi, kwamba hizo ni katika alama za Allah, la'allahum yadhakkarun, ili wao wapate kuonyeka. Allah tabaraka wa taala anawaambia wana Adam kwamba wana mavazi wa aina tatu. Wana Adam ana mavazi ya aina tatu, alafu kuna moja ni bora zaidi. Kuna libasu dharura, wanachuoni ndio wanalizungumza hili, ni lile vazi ambalo linastiri kiwiliwili chako, nastiri tupu, yani inaitwa libasu dharura. Alafu kuna libasu zina, ni lile vazi ambalo tayari umeshavaa vazi, alafu unavaa vazi jingine kama vile upambo zaidi, labda umekula kanzu yako alafu unagonga na koti, sawa, inaitwa libasu zina hiyo. Alafu na libasu taqwa ni kujipamba na ucha Allah tabaraka, kuswali, kufunga. Na hii ndio khairu, ni bora vazi hili. Yaweza kukosa yote haya, lakini ni moja usilikose, libasu taqwa, dhalika khairu, sio? Naam, na ile tu libasu maanawi, ile libasu taqwa. Ya bani Adam, enyi wana wa Adam, qad anzalna alaykum libasan, hakika tumewaumbieni nyinyi vazi. Anzala bimaana jaala wa khalaqa, hakika tumewajalieni nyinyi vazi, yuwari sawatikum, litakalostiri tupu zenu, warishan, na vazi la kipapambo, na vazi la kujipamba, manake ndo warishan, manake walibasu zina. Walibasu taqwa, na vazi la kumcha Allah, manake na vazi la kumcha Allah, dhalika khair, hilo ndiyo bora zaidi. Dhalika min ayati llahi, hizo ni katika alama za Allah. Dhalika min ayati llahi, hizo ni katika alama za Allah. La'allahum yadhakkarun, huenda wao wakaonyeka kutokana na neema hizi. Ya bani Adam, enyi wana wa Adam, la yaftinannakum shaitan, asiwapotoshe nyinyi shetani, asiwapoteze nyinyi shetani. Kama akhraja abawaikum min aljanna, kama alivyowatoa wazazi wenu wawili peponi. Unaona hiyo? Na ni nafyu. Yanzu anhuma libasahuma, Aliyakuwa akiwavua wao mavazi yao, liyuriyahuma sawatihima, ili apate kuwadhihirishia wao, apate kuwaonyeshea wao tupu zao. Innahu, hakika huyo Iblis, yarakum huwa wa qabiluhu, anawaoneni nyinyi yeye na jeshi lake, manake na kizazi chake. Min haithu la tarawnahum, pale mahali nyinyi ambapo hamuwezi kuwaona wao. Inna ja'alna ash-shayatina awliya, hakika sisi tumewajalia mashaitani ni wapenzi, lilladhina la yu'minun, kwa wale ambao hawaamini ndio wapenzi wao. Hivi ndivyo anavyozungumza Allah tabaraka wa taala. Waman ahsanu min Allahi qila, na ni nani mzuri zaidi wa maneno kuliko Allah tabaraka. Zote hizi ni tahadhari, tunatahadharishwa sisi kwa tufanye tambii katika hili. Ya bani Adama, enyi wana wa Adam, la yaftinannakum shaitan, asiwapotoshe ninyi shaitani, asiwahadaye ninyi shaitani, manake akawapambieni nyinyi maasi ya shaitani. Hapa manake ni Iblis. Kama akhraja abawaykum min aljanna, kama alivyowatoa wazazi wenu kuwatoa katika pepo. Anakusudiwa Adamu wa Hawa, walitolewa katika pepo, na habari yake tumezungumza hapo kidogo tu. Fa akhrajahuma, wa Ibilisi aliwatoa hao bisababiha min aljanna, unaona, kwa sababu yake min aljanna, kuwatoa katika pepo. Yanzu anhuma libasahuma, hali ya kuwa anawavua wao vazi lao, manake aliwasababisha kuwavua lile vazi lao walilopewa kwa peponi. Liyuriyahuma sawatihima, ili apate kuwaonyeshea wao tupu zao. Innahu, hakika huyo sheitani, yarakum huwa wa qabiluhu, anawaona nyinyi yeye na wakizazi chake. Tafsiri nyingine, na jeshi lake, manake yeye na jeshi lake, yeye na kizazi chake. Manake hawa majini na mashetani sisi wanatuona, lakini sisi hatuwaoni. Min haithu la tarawnahu, pale mahali msipowaona nyinyi, manake wao wanatuona, na hizi darasa majini wanahudhuria, wanasikiliza. Kuna ambao za roho za wauma kuambiwa maneno haya, wasikia uchungu vile vile kusikia maneno haya. Kuna wengine nao wafurahi, wale ambao ni wacha Allah wacha Mungu wanafurahi katika hili, na kuna wengine ambao ni waovu wasikia uchungu, nao wasikia uchungu kabisa, watamani wamuue. Allahu samad. Inna ja'alna ash-shayatina awliya, hakika sisi tumewafanya mashaitani ni wapenzi, ni marafiki, lilladhina la yu'minun, kwa wale ambao hawaamini, wale ambao hawasadikisha, ambao ni makafiri. Wa idha fa'alu fahishatan, na pindi wanapofanya machafu hao wasioamini, qalu, husema wajadna alaiha abaana, tumeyakuta machafu hayo kwa baba zetu. Wallahu amarana biha, na Allah ndiye aliyotuamrisha machafu hayo. Na hii ndio kawaida ya watu waovu wanapomsingizia Allah. Qul, waambie Muhammad, inna Allaha la ya'muru bil fahsha, hakika Allah haamrishi machafu. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, hivi mnamsingizia Allah yale msiyoyajua? Waongo wakubwa nyinyi, ndio maana yake. Wa idha fa'alu fahishatan, na pindi watakapowafanya machafu, yale mambo machafu, manake hawa washirikina. Qalu, husema wajadna alaiha abaana, tumeyakuta machafu hayo kwa baba zetu. Wallahu amarana biha, na Allah ndiye aliyotuamrisha kuyafanya machafu hayo. Maneno ya uongo kabisa, Iftira ala Allah. Qul, waambie, inna Allaha la ya'muru bil fahsha, hakika Allah haamrishi machafu, maana hakika Allah hawaamrishi waja wake kufanya matendo machafu. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, hivi mnasema, manake nyinyi washirikina, juu ya Allah yale ambayo msiyoyajua, kadhiban waftira, kwa uongo na uzushi. Qul, waambie Muhammad, amara rabbi bilqist, ameamrisha bwana wangu bilqist, kufanya uadilifu. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid, na zielekezeni nyuso zenu wakati wa kila swala. Zielekezeni swala zenu inda kulli masjid, mbele ya kila msikiti. Waduuhu mukhlisina lahu ddin, na muombeni yeye Allah hali ya kumtakasia yeye ibada.
Kama badaakum taudun, kama alivyoanzisheni nyinyi mtarudi kwake. Na kama alivyoanzisheni nyinyi Allah hali ya kuwa hamupo katika ulimwengu huu, basi mtarudi kwake vile vile. Qul, waambie Muhammad, amara rabbi bilqist. Alqist bimaana aladl, ameamrisha Bwana wangu uadilifu. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, na zielekezeni nyuso zenu mbele ya kila msikiti. Sawa, manake elekezeni nyuso zenu wakati mnapomwabudu Allah tabaraka wa taala. Wad'uuhu mukhlisina lahu ddin, na muombeni yeye Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Dini hapa ikiwa na maana al-ibada, hali ya kumtakasia yeye taa na kumwabudu. Kama badaakum ta'udun, kama alivyowaanzisheni nyinyi, tauduni, basi mtarudi, manake mtarudi sawa kama mlivyokuwa. Fariqan hada, kundi ameliongoza Allah katika haki. Wa fariqan haqqa alayhim ad-dalala, na kundi jingine umethibiti kwa wao upotevu, maana kundi nyingine limepotea. Innahum ittakhadhu shayatina awliyaa min duni llah, hakika hao waliopotea wamewafanya mashaitani ni wapenzi wao wasiokuwa Allah. Yahsabuna annahum muhtadun, wa yahsabuna, na wanadhania, annahum muhtadun, kwamba wao ni wenye kuongoka. Fariqan hada, kundi limeongoka, bimaana jaala Allahu ibadahu fariqain, Allah amejalia waja wake makundi mawili. Fariqan waffaqahum lilhidayah, kuna kundi ambalo Allah ameliwafikisha wao katika uongofu, ila siratil mustaqim, kulielekeza katika njia iliyonyooka. Wa fariqan haqqa alayhim ad-dalala, na kundi jingine umethibiti kwa wao upotevu, bimaana wajabat alayhim ad-dalalatu, manake umepasa kwa wao upotevu, ani tariqi almustaqim, kuepukana na njia iliyonyooka. Innahum, hakika wao, ittakhadhu shayatin, wamewafanya mashaitani awliya, kuwa ni wapenzi wao, min duni llahi, badala ya Allah. Faata'uhum jahlan minhum, wakawatii hao mashaitani kwa ujinga tu kutokao kwa wao. Wadhannan, na kukudhania tu, biannahum qad salaku sabila alhidayah, kwamba wao itakuwa ndio wameelekea zile njia za uongofu. Yani mtu anahisi kule kuwafuata mashaitani ndio ameongoka. Ni ujinga na dhana mbaya hizi. Wayahsabun, na wanadhania, annahum muhtadun, kwamba wao ni wenye kuongoka na hali ya kuwa wao wamepotea. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kuweza kutuwafikisha kuzifahamu hizi aya na kuzifanyia kazi. Wafaqana Allahu jamia lil'amali salih wal ilmu nafi.